Karibu mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, hii ni Data Sports. Karibu kwenye uchambuzi next level kuelekea katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, wakati huu yeye ndio ambaye atatupa uchambuzi next level. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yes.
Umejipangaje kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Niko fresh.
Ndio.
Yes, kwa ajili ya kushuhudia hiyo rekodi hiyo.
Bana,
Yeah.
mzee wa data, mimi nataka kwa niaba ya Watanzania na Yanga wote na wote ambao wanaiombea mema Yanga Afrika kwenye huu mchezo wa fainali, tunataka tufahamu mzee wa data, Yanga Afrika kwenye kusaka matokeo, kusaka magoli ambayo yanaweza kuwapa ili kombe, kuna upenyo upenyo wa timu pinzani ambao wanacheza nao.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Wewe umewasoma vizuri, najua umekesha kweli kweli, kazi yako kuangalia data za wapinzani wa Yanga, udhaifu wao, mapungufu yao, ubora wao, na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusu football.
Naam. Yeah.
Nataka sasa utuibie siri na utuambie kwa niaba ya Watanzania wote ambao tunasubiri mchezo huu kwa hamu. Upenyo upenyo unapatikana wapi? Yanga watumie huo upenyo ili kupata matokeo. Karibu, wakati na muda ni wako mzee wa data.
Ni kweli nimebahatika mimi kuwafuatilia vya kutosha katika mechi zao hizi 10, nimeona baadhi ya mambo, lakini upenyo kama unavyosema ni jambo muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Hawa jamaa wanacheza kiujanja ujanja sana.
Yes. Okay.
Chini ya kocha wao Abdelhak Benchikha, mara nyingi wanacheza kimbinu zaidi, ndio maana unakuta mpaka dakika hii mechi 10 amefunga mabao 17, katika haya 17 6 yametokana na kona, matatu yametokana na free kick, yani mipira ya kutenga, manne yametokana na purukushani za mipira ya kurusha, lakini pia wana penalti 2, lakini pia wana counter attack, mpira shambulizi la kushtukiza mojawapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Wamefunga mabao 17, wameruhusu 8. Haya manane wanafungwa vipi? Zipo kasoro kadhaa ambazo kwao tunasema ni udhaifu. Unajua hamna ambaye timu au binadamu amekamilika 100%.
Yes, wala.
Hao jamaa ni wazuri kiufundi, lakini pia wana kasoro zao.
Ndio.
Kasoro mojawapo ambayo ndo ningependa kuijadili hapa na ambayo benchi la ufundi la Yanga wakiweza naamini wanafahamu, lakini hapa tunakumbusha tu, wakifanyia kazi waweza kupata chochote.
Ndio.
Lakini pia kwa watazamaji wako waweze kutambua, lakini ili mwisho wa siku, siku ya mechi nao wajifanye na wao nabi, wajifanye nao ni Yusuf Khalil, mtaalamu ule wa kuanalyze mechi, na wao waangalie ile eneo.
Okay. Video analyst. Yes.
Nalitaja moja tu, yapo maeneo kadhaa, naamini kwenye dawati, kwenye jukwaa hili hili tutataja maeneo mengi.
Ndio.
Lakini mojawapo ni upande wa kushoto wa ulinzi wa USM Alger.
Okay, Yanga Afrika wawe wanaangalia huko upande wa kushoto kuna upenyo upenyo wa kupita.
Yes. Hakika kuna upenyo upenyo na nitauelezea kwa ushahidi.
Tunautaka huo. Ndio.
Iko hivi, unajua kwa kawaida kikosi chao mwalimu Benchikha utaratibu wake huwa anapanga 4 2 3 1.
Okay. 3 1. Ndio.
Sawa?
Yes.
Golikipa hapa ndo anakuwa golini hapa, maana yake huyu tunazungumzia Osama Ben Bout.
Okay.
Ana miaka 28, urefu futi 6 inchi 2.
Ndio.
Hana tatizo. Matatizo yake tutayazungumza.
Ndio.
Namba 2, kuna mtu anaitwa Saad Redwan, mgongoni namba 19.
Ndio.
Umri miaka 28. Ana tatizo lake lakini hatumjadili yeye. Tunakuja katikati hapa kuna Adam Alilet, yeye mgongoni namba 21, sawa eh?
Ndio.
Umri miaka 24.
Okay.
Yupo na mwenzake Zinedine Belaid, mgongoni namba 4, umri miaka 24 vile vile. Hapa katikati.
Ndio.
Kushoto sasa ndo kuna huyu mwamba huyu anaitwa Haithem Lusif, mgongoni namba 12, umri miaka 26.
Okay. Ndio.
Kumbuka wakulia huko miaka 28. Kama kuna sehemu tulisema 26 basi huko tuliteleza ni 28, 26.
Ndio.
Sasa huyu bwana huyu ambaye mgongoni ni namba 12 ni beki wa kushoto, si ndio? Kwa kawaida mabeki kushoto tunataraji mguu wake wenye nguvu uwe wa kushoto.
Ndio.
Beki wa kulia namba 2 mguu wake wenye nguvu uwe wa kulia.
Ndio. Unakuwa wa kulia, yes.
Yes. Lakini huyu bwana huyu kiasili ni beki wa kulia. Mna mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini anacheza kushoto kwa USM Alger na namtegemea mechi hizi amekuwa akipangwa yeye zaidi.
Anacheza? Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa amekuwa akiwasaidia, yuko vizuri, lakini huwezi kulinganisha na upande wa kulia kwa Redwan.
Ndio.
Kwa sababu yeye ana kaudhaifu hivi kanachotokana na ukweli kwamba yeye ni beki mwenye mguu wenye nguvu wa kulia.
Wa kulia.
Hatusemi mguu wa kushoto sio wake, ni wa kwake.
Ndio. Lakini hauna nguvu, yani sio ule ambao unaotumika sana kwenye kusakatia kabumbu kwa upande wake.
Hauna nguvu kama wa kulia kabisa. Mguu wa kushoto wa kawaida ni wa kupandia kitanda.
Ndio.
Sasa ndo anakocheza huku.
Anacheza kiujanja ujanja. Ujanja anaofanya ni upi? Mojawapo, washambuliaji wa wapinzani, especially tunazungumzia mawinga, wakija upande wake yeye anabana zaidi upande wa kushoto, yani kuelekea ule mstari wa uwanja yani mstari katika, yes, yuko pembeni kwenye mstari kule ndiko anakobana ili wewe upite kulia kwake.
Ndio.
Kwa lugha nyingine uingie ndani, usije huko kama mimi na maji.
Ndio.
Si ushanielewa?
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia.
Okay.
Sasa akikukokota akakulazimisha wewe usije huku, maana yake anataka usipite upande wake ambao yeye ni dhaifu, ili upite huku ambako yuko imara, akunyang'anye huo mpira. Moja, tunasema interception, au afanye tackling.
Ndio.
Hayo yote ni majukumu ya kiulinzi.
Ndio.
Au ahakikishe kwamba ubadilishe uelekeo, urudishe pasi nyuma, au pige sideway passes, pasi za pembeni hizi, horizontal passes ambazo hazina madhara, sio za kwenda mbele.
Ndio.
Ndio ujanja ujanja amekuwa akiutumia. Sasa Yanga ili lazima washtukie waweze kutumia hiyo fursa. Iko hivi.
Ndio.
Kwa sababu hii ndio maana USM Alger weak link, eneo dhaifu katika uchezaji wao. Sio dhaifu kivile, ila nasema dhaifu kwa sababu kwa kulinganisha na maeneo mengine ni huu upande wa kushoto kwa huyu mwamba huyu Haitham Lusif.
Na maeneo mengine, yes. Ndio.
Kivipi? Kipimo cha mabeki wa pembeni, kuna kitu tunaangalia tackling.
Ndio.
Tackling, kuingia uvunguni unachukua mpira, nimetoka kugusia hapo. Kuna kitu tunaita interception.
Ndio.
Interception ni kwenda kuunyang'anya mpira kutoka kwa wapinzani. Ama inapigwa pasi kabla haijafika kwenye destination yake, yani kwa mlengwa, wewe unawahi unaichukua. Hiyo tunaita interception, sio?
Ndio.
Au mchezaji wa upinzani anakokota mpira, anafanya dribbling, wewe unamzidi maarifa, unachukua mpira. Hiyo nayo tunasema interception.
Ndio. Okay.
Au anapigiwa mchezaji wa upinzani ile anautuliza tu, umefika umeuchukua. Tunaita pia hiyo ni interception.
Kuna wengine chumba na sebure, anautuliza mpira, wewe unakuwa na tekniki nao ule akiugusa tu kwako.
Vivyo hivyo. Ewa, hakika wewe umefika umeuchukua.
Ndio.
Sasa tuanze kuangalia maeneo yote. Lakini pia beki wa pembeni tunatarajia apige crosses, apande.
Okay.
Kuna nyakati wakati timu inashambulia, yeye ndo aende kuongeza mapana ya uwanja, hasa wanapotumia mfumo wa mwalimu Abdelhak Benchikha 4-2-3-1.
Sahihi.
Kwa vyovyote vile mabeki wa pembeni kuna nyakati upande ukapige cross ili winga wako upande ule aingie ndani, aende kwenye tunaita half space, au aingie kabisa katikati kule, aongeze idadi ya washambuliaji.
Ndio. Ndio.
Tuna create overload, tunasema kuongeza idadi ya wachezaji wenu katika eneo la wapinzani ili muweze kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatarajiwa upande upige cross kwa beki wa kushoto, au beki wa kulia upande upige cross, au upande ukaingie ndani utumie mguu wako wa kulia uingie kimshazari, tunasema diagonal, ili utoe hizo pasi za diagonal, au ufunge kwa advantage kwamba unatumia mguu usiokuwa wako, mguu usiokuwa na nguvu, ambao tunasema hapo ukifanya hivyo tunasema ni inverted winger.
Ndio. Ndio.
Pindi ukiturn kutoka kwa beki ukienda kule, alafu mguu wako wenye nguvu upande wa kushoto ni wa kulia, tunasema inverted winger, no problem.
Ndio.
Issue ni kwamba katika majukumu ya kiulinzi iko hivi. Katika tackling sasa, ambayo nimeshafafanua kwamba ni kuingia uvunguni kuchukua mpira.
Yes, ushafafanua.
Huyu bwana Haitham Lusif mechi 10 hizi amefanya tackling 6 tu.
Ni beki huyo.
Beki 6 tu, naweka tu na nina sababu. Ni kwamba tunatarajia azifanye nyingi zaidi, kwa sababu tackling ni kuingia uvunguni kuchukua mpira au hata kuutoa basi ili usilete madhara.
Yes.
Sasa yeye mtu anapita pembeni, yeye ndo ana advantage zaidi kufanya hizo tackling.
Ndio.
Kafanya 6 mechi 10.
Ndio.
Mwenzake huko tunazungumzia Saad Redwan namba 19 mgongoni, kafanya mara 11, zaidi ya idadi ya mechi.
Mara 11.
Umeona utofauti? Kwa hiyo kumbe wakienda na mpira huku kutamu kuliko huku kulia.
Ndio.
Sawa, hilo moja.
Okay, sawa.
Pili, tunaita interceptions. Interceptions nimeshafafanua, sikuchukua mpira, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeye interceptions amezifanya mara 20.
Okay.
Ule upande wa kulia kule mwenzake kafanya mara 24.
Ndio.
Unaona utofauti huo? Haya, kuna kitu tunaita clearances, kuosha mpira, kuondoa katika eneo hatari.
Yes. Kubutua, kusafisha.
Yes. Huyu bwana kwa sababu yuko upande ambao mguu wenye nguvu sio unaohitajika, ni mguu wa kushoto wenye nguvu, yeye ana wa kulia, wa kushoto wa kupandia kitanda ndo anachezea nafasi sio kwa yake.
Ndio.
Matokeo yake clearances mechi 10 kafanya mara 14.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Kule kwa Saad Redwan, naposema kwa Saad Redwan namaanisha beki wa kulia ambaye majukumu yanafanana na kushoto ila tu upande ndio tofauti.
Beki wa kulia, ndio. Ndio.
Kule kwa sababu mwenzake ni mguu ule ule wa kulia na anafanya majukumu kule kule.
Ndio.
Kafanya clearances 26 na 6 mara 14.
20? Yeye amefanya ngapi?
Sawa. Manake uwezo pia hata wa kuosha unamsumbua, manake mpira lazima uje wa kulia ndo auoshe, ausafishe.
Yes. Okay.
Hii ni weak link.
Ndio.
Ni upenyo huu. Sawa. Kingine crosses mechi 10 kapiga huyu mwamba kapiga cross 2 tu. Sawa.
Okay.
Mwenzake mechi 10 kapiga cross 2.
Mechi 10.
Shinda kumwaga maji bwana, beki huyu inakuwaje?
Si ndio hizo nilichotoka kusema, atamwaga vipi maji wakati akienda mguu unataka umwagie maji ndio huwa kupandia kitanda.
Ambao hauna nguvu.
Ushaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo hii ni weak link. Ni eneo ambalo pana kaudhaifu fulani. Amepiga cross mbili. Unajua kule kulia amepiga ngapi?
Ndio.
Saad Redwan kapiga cross 6 za mafanikio.
Okay. Ndio.
Sawa? Huyu mwamba huyu tunatarajia katika mechi 10 katika modern football, soka la kisasa, beki wa pembeni, ma fullbacks kwa kawaida ndio huwa wakipanda wanaenda kutengeneza assist, wanatoa pasi saidizi za mabao.
Ndio. Ndio. So doctor.
Huyu mechi 10 katoa assist moja basi, hana goli.
Okay.
Mwenzake sasa upande ule wa kulia ule kwa Saad Redwan ana assist 3, sawa, alafu kafunga mabao mawili.
Bwana. Beki huyo.
Yes, beki huyu Saad Redwan. Kwa hiyo katika mabao 17 ya USM Alger, huyu mwamba huyu wa kulia Saad Redwan kafunga mabao mawili, katoa pasi saidizi assist 3, jumla mabao 5 katika 17.
Mawili, asisti 3. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 5. Yes.
Huyu mwamba kushoto mabao 17 hayo kashiriki bao moja tu kwa pasi saidizi moja.
Kachangia bao moja. Ndio.
Umeshaona hii weak link? Sasa uzuri zaidi kwa Yanga, pindi kuna mtu anaitwa Juma Shaban, kama mwalimu anaamua kumwanzisha, kwa sababu Yanga matarajio ni kwamba watashambulia zaidi, au mabwana watakuwa wanazuia zaidi.
Ndio.
Ndio cheza yao wakiwa away, wakiwa ugenini, huwa hawataki kushinda kihivyo, wao wanataka walau wapate sare. Ndio maana katika hatua ya makundi, hatua ya robo finali na nusu finali mpaka wamefikia hapa walipo.
Ndio.
Ugenini hao mabwana hawajawahi kushinda, isipokuwa wamepata sare 3.
Okay.
Walipata sare na Saint Eloi Lupopo 1-1, walipata sare na Al Akhdar 1-1 wakiwa Libya, wakapata suluhu dhidi ya ASEC Mimosas 0-0 katika hatua ya nusu finali.
Ndio. Ndio. Ya nusu finali, so dakta.
Nyingine mbili wamefungwa na Marumo Gallants 2-0 za ugenini hizo, wakafungwa 3-2 na FAR Rabat katika hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio. Farabat, yes.
Kwa hiyo wao kwa uchezaji wao ambao wanakaa sana nyuma wakiwa ugenini, hata utaona takwimu walipocheza na ASEC Mimosas mechi ya ugenini kule Ivory Coast 0-0, mechi nzima wamepiga mashuti matatu tu, yote nje, hawana shuti lolote la kulenga lango.
Okay.
Hata walipokwenda kucheza na Saint Eloi Lupopo mechi nzima hawana shuti lolote walilenga. I mean hiyo sio hiyo manake walipata 1-1.
Ndio.
Kuna mechi waliopoteza hawakupiga shuti la kulenga lango. Kuna mechi walipigwa 2-0.
Ndio.
Umeshaona? Sasa maana yake ni kwamba kwenye mechi hii endapo mwalimu Nabi akawapanga mabeki ambao wana sifa ya kushambulia, kwa sababu mabwana hawatakuja sana, watakaa sana nyuma. Kwa hiyo hapa haitahitaji watu wa kulinda sana. Simsemei Nabi na wala simpangie. Ni tactical master, anapanga anavyotaka na huwa anashinda kwa mpango wote.
Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nasema tu kwa makadirio. Kwa mfano kama unampanga Lomalisa Mutambala, kwa sababu hii mechi wao watakaa sana nyuma. Kama atampanga Juma Shabani, kwa sababu hao wanaowataja ni wazuri kwenda kumwaga maji. Juma Shabani ashapiga cross 3. Sawa. Lakini
Amepiga 3 na kucheza mechi nyingi Juma Shabani.
yes, Lomalisa Mutambala naye ameshapiga cross 3. Sawa. Lakini uzuri zaidi kuna mtu anaitwa Jesus Moloko. Huyu ndo kinara wa crosses, kumwaga maji.
Yes. Bwana, kabla hujaendelea, Morocco ni miongoni mwa wachezaji kwa upande wangu bora sana kwenye hususan kwenye mashindano ya kimataifa.
Yes. Yeah.
Ni mchezaji ambaye haimbwi sana lakini ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga hususan kwenye mashindano haya ya CAF ambayo tunazungumza wakati huu.
Sana. Mimi nikuongezee tu, sio tu kwenye mashindano haya, hata kwingine, isipokuwa ana mchango wake mwingine ambao kwa mtazamaji inakuwa ngumu kuona.
Ndio. Kuona, yes.
Tunaita off ball movements. Akiwa hana mpira ana mchango gani?
Ndio.
Hapa tumetoka kidogo, lakini sitasahau, nitarudi unikumbushe.
Yes, yes, yes.
Ni kwamba katika mpira katika dakika 90 wachezaji wako ngapi? 22, 11 upande huu, 11 upande mwingine. Ukizigawanya dakika 90 kwa wastani ulio sawa, kila mchezaji anakuwa na mpira dakika 4.
Ndio.
Kwa sababu ni 90, yani kila mchezaji ana dakika 4, 90 gawanya kwa 22, dakika 4 mara 22 itakuwa 88. Zimebaki dakika 2, matarajio ni mpira wa kutoka, mpira wa kurusha na vitu kama hivyo.
Kurusha, yes.
Sasa dakika 4 kama una mpira kwa wastani, matarajio ni kwamba katika dakika 90, dakika 86 huna mpira, unafanya nini ukiwa huna mpira?
Ndio.
Makocha wanaangalia eneo hili. Kuna wachezaji wazuri sana pindi timu inapokuwa haina mpira. Miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Jesus Moloko. Akiwa hana mpira anisaidia sana Yanga katika eneo lake kurudi kusaidia kazi ya ulinzi, ana track back.
Okay.
Kwa maana hiyo, si unajua mnaposhambuliwa, beki wa pembeni wa kushoto wa timu pinzani wakati anatokea kulia atakuwa anapanda kuja kuungana na winga wake.
Yes.
Sasa yeye lazima ashuke kuja kuzuia hayo mashambulizi.
Ndio.
Anafanya vizuri sana Moloko, mzuri sana kwenye eneo hili.
Ukichanganya na mambo ya kumimina maji na kufunga, anakuwa mzuri zaidi.
Ndio.
Turudi kwenye hoja yetu ya msingi.
Tunarudi kwenye hoja yetu sasa.
Hoja yetu ya msingi, Moloko mpaka dakika hii katika michuano hii unayosema amefanya vizuri, ndio.
Ndio. Okay. Ndio.
Katika mechi 10 ashapiga krosi zenye mafanikio 8. Ndo kinara kwa krosi zinazofika Jesus Moloko.
Ndio.
Sasa anaenda kukutana na beki ambaye anaonekana ana udhaifu katika eneo lake. Moloko mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Anatokea kulia, tunaita orthodox. Yaani unatokea upande ambao mguu wako wenye nguvu ndio upo huko huko.
Ndio.
Moloko huwa mara nyingi anapangwa na Nabi upande huo huo ambao mguu wake ndio huo huo wenye nguvu, upande wa kulia.
Ndio.
Ni orthodox winger. Sasa itakuwa ni matatizo kwa Haitham Lusif kwa sababu mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, utakuwa unakumbana na mguu wenye nguvu, yani mguu wenye nguvu wa kulia wa Moloko utakuwa unakumbana na mguu dhaifu wa kushoto wa Haitham Lusif.
Ndio.
Patakuwa patamu hapo.
Okay.
Patakuwa na fursa ya bao. Yanga wakiitumia vizuri. Pata mpira, piga ndefu kwa Moloko akapambane na Haitham Lusif, kwa sababu Haitham Lusif huwa hapandi sana kuja katika nusu ya pili ya uwanja.
Ndio.
Anakuja mara chache sana kama nilivyotoa hapo takwimu, ana cross 2 tu mechi 10, ni ishara kwamba huwa hatoki sana.
Ndio.
Maana yake ni kwamba Moloko akizipeleka peleka kule anaweza kaleta fursa ya bao kwa Yanga.
Ndio.
Lakini sio tu Moloko, nimetaja Moloko kama mfano.
Yes.
Yanga wanao wachezaji kadhaa wenye uwezo wa kuleta mabalaa kwa huyu Haitham Lusif kwenye mguu wake wa kushoto ambao hauna nguvu, lakini yupo upande wa kulia.
Ndio.
Musonda akienda kule ni shida kwa Haitham Lusif, kwa maana hiyo kwa USM Alger. Akienda Dennis Nkane naye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, atasumbua.
Okay.
Bernard Morrison akienda na uwezo wa kusumbua. Akienda Mayele maanake huwa anacheza kote kote kulingana na mwenendo wa mechi, atasumbua, si ndio?
Yes. Ndio. Yes.
Lakini mwingine nani katika wanaweza kwenda kushoto? Tuisila Kisinda, TK Master, pikipiki, bodaboda ya wizi wakati mwingine kwa kasi yake ile, anaweza kwenda akasumbua.
Ndio. Ndio, lakini pia Clement Mzize.
Walid Mzize aka Clement, hilo jina siku hizi jina lake rasmi ni Walid.
Wewe ndio unapenda kulitumia hiyo.
Sio nalipenda.
Mimi nashangaa bado watu wanamuita bwana Clement Mzize.
Ndo maarufu.
Hata watu wakiwa wanatangaza boli utasikia bwana Clement Mzize.
Iko hivi. Mwenyewe ameshatangaza jina lake ni Walid. Ila hilo ndo lilomtambulisha katika medani ya soka, hatutaacha kulitumia.
Ndio.
Maarufu Clement Mzize. Lakini mwenyewe sasa utabishana mwenyewe.
Sawa.
Mwenyewe anakuambia naitwa Walid. Sasa unabishana vipi bwana Sisco?
Hauwezi kubishana naye.
Sasa Walid Mzize aka Clement akienda huko ni usumbufu.
Ndio. Ndio.
Hebu fikiria bwana Sisco kwa mfano kile alichofanya Fisto Kalala Mayele alipokutana Shepo Gumede dhidi ya Marumo Gallants katika lile bao la pili alofunga Musonda baada ya Mayele kutanguliza mpira hivi nifate.
Ni hatari. Hatari.
Sasa ndo anakutana na huyu
Matokeo yake yalikuwa hivi.
akaomba kutoka. Sasa Mayele ikitokea mpira anamuona huyu Haitham Lusif yupo mbele
Ndio.
mgongoni namba 12, si vibaya akafanya yale aliyofanya kwa Shepo Gumede, kwa sababu mguu wake wenye nguvu upande ule, mguu wake wenye nguvu upo ndani, mguu wake dhaifu upo kushoto ambao ni dhaifu, ndo kuzuri kwa kupita na mpira huo.
Okay.
Sana sana anaweza akamshikilia kiuno ili apate kadi, lakini aokoe timu yake, na hilo litakuwa ni miongoni mwa sababu za Yanga pengine kuweza kupata nafasi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia upenyo, mimi nimeona nijadili kwa kina upenyo huu kwa takwimu.
Ndio. Sawa.
Nadhani zinatosha.
Zinatosha, na tutaendelea pia kuzungumza kadri tutakavyojaliwa nafasi nyingine ambazo Yanga wakizitumia wanaweza kupata matokeo.
Shukran jazilan bwana Sisco.
Na mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Lakini kwa kukumbusha, najua watu wanakusumbua sumbua hapa, nimekaa tena.
Ndio. Yes.
Napatikana kwenye Instagram account Ramadhani_Mbwaduke.
Ramadhani underscore Mbwaduke. Yes.
Wakiona mitandao mingine jina langu afu linajadili masuala ya football, ya michezo, hizo ni feki, famba, fafa mnaita bandia.
Ya soka, ya football hapana. Ndio. Ndio. Okay.
Ni Ramadhani_Mbwaduke katika Instagram.
Underscore Mbwaduke.
Shukran jazilan.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Na mimi hapo hapo nikumbushie kwamba napatikana pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram SiscoJ_5.
Asante.
Ingia tu mjini Insta, andika SiscoJ_5 tubonge stories za kimichezo michezo zaidi. Lakini pia kama alivyokuambia mzee wa data, yeye anapatikana kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke. Ingia pia mkazungumze kidata data zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapoa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kutana tena muda na wakati mwingine, itosha kusema kwa heri.